E bwana, leo Hamisa Mobetto ameamua kuwapagawisha mashabiki zake, ameamua kuwapagawisha Watanzania. Hamisa Mobetto ameamua kuwachanganya followers wake kwa kuposti picha ambazo zimeibua mjadala kweli kweli. Toka kuletea picha ya kwanza, picha ya pili na hii ni picha ya tatu ya Hamisa Mobetto. Mambo ni mazito kweli kweli haya. Hii ni picha ya tatu ya Hamisa Mobetto. Kila mmoja hii ndo ameizungumzia zaidi. Kila mmoja hii picha hii ndo kaizungumzia zaidi. Ila Hamisa Mobetto kwa nini jamani, amefikiria nini mpaka kuposti picha hii? Japo ameweka ukungu ukungu, lakini watu imewapagawisha zaidi. Kila mmoja ameongea lake. Kila mmoja ameongea lake. Kuna shabiki hapa anasema Mungu hawezi kukupa vyote, chunguza utaelewa. Kuna sehemu akili zimelalia. Mungu hawezi kukupa vyote, chunguza utaelewa. Kuna sehemu akili zimelalia. Hamisa, kwa hiyo Aziz Ki umemshindwa sio? Yakaja akasema mwanamke wa ndoto wa kila mwanaume kuda dadadeki. Yakasa kwamba rafu wetu anasema eti binadamu wote ni sawa. We Hamisa umependelewa bwana. We akaja akasema mwingine ajichanganye sasa. Kwa sababu kwamba young and beautiful. Mbona kama Kia na faidi kuliko wanaume wote? We anasema Hamisa, I love you so much. Kwa sababu kwamba ndio ustaa jamani, mke wa mtu pozi gani hizo? Ndio ustaa jamani, mke wa mtu pozi gani hizo? Kwa sababu kwamba kwa raha zake, kwani unampangia cha kufanya? Binadamu mna maneno sana. Ujue hiyo pose bwana wake kaipenda na ndo kamchukua hizo foto. Yeye akasema kwamba Rax my dear, je, ukiambiwa mume wake ndo kampiga hizo picha si utazimia? Yeye akaja akasema kwamba ila pisi ni kali sana hii. I mean, Yeye akasema kwamba jamani, jamani tusome. Mpiga picha ni Aziz Ki hapo. Mimi si Aziz Ki. Yeye akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema hiyo picha tatu imevuruga ubongo wangu jamani. Eti mke wa mtu sumu, mijirani wa mashalavu. Yakasema kwamba hilo bora kabisa, kwamba iliyo bora kabisa harufu ya karafuu. Kwa sababu kwamba usikute katika vishawishi, kwamba usitutie katika vishawishi lakini utuokoe maovuni. Amen. Yakaja akasema kuna watu wanakula vizuri sana hapa duniani. Kwa sababu kwamba Master Key alikuwa analala pazuri kweli kweli. Sema Aziz Ki, Hamisa ninachompendea ana malengo ya mbali na mahesabu ya mbali. Hachezagi mechi za ndondo kabisa. Anaogopa Watanzania wataanza kumuita mamtu bure. Anasema yeye analenga matajiri tu. Papa sio wale wa uchwala. Big up sana Hamisa Mobetto. Keep it up mpendo wangu. Akasema kwamba anatafutwa Mbappe hapo lazima nase. Yakasema kwamba naomba niwe na kusindikiza kila unapoenda. Kwa sababu kwamba utadhani ni kitoto cha 2007, kumbe ni mdada anayepaswa kumwamkia kabisa. Huyu akaja akasema biashara matangazo jamani, kombe la dunia hilo. Kwa sababu kwamba salamu alaikum, mimi ni mchoraji. Okay. Huyu akasema kwamba aliopiga hizi picha, aliopiga hiyo picha ya mwisho. Huyu anasema yule mtangazaji afungiwe kwa sababu kwamba kuna mtu yuko busy anaangalia miguu tu. Huyu hapa anasema, huyu anasema kwamba nina usingizi na macho yote nimefumba ila hapa naona. Nina usingizi na macho yote nimefumba ila hapa naona. Yakasema kwamba Hamisa, are you melody? Huyu anasema wakongwe tu ndo wataelewa hiyo melody. Huyu akaja akasema kwamba you mean my baby Hamisa Mobetto. Anasema kwamba love it, keep being amazing queen. Anajiita Polo Shark. Anasema kwamba mama sita tekero tekero. Huyu anasema kwamba mida sahihi kabisa. Huyu akasema kwamba ya kufanyaje wewe fala. So hapa by the way hii alipost usiku. Kwa hiyo anasema kwamba hii ni mida sahihi kabisa Hamisa umeipost hii picha.
Kwa sababu kwamba come through friend, come through friend. Huyu akaja akasema kwamba are you married Hamisa Mobetto? Asking for a friend. Huyu akaja akasema kuwa anasema mshunu, kaweka ma emoji ya makopa. Huyu akasema kwamba biashara ni matangazo. Huyu akasema pia kwamba beautiful in white, kwa sababu kwamba role model wangu nakupenda sana. Mbona sijaona comment ya Aziz Ki jamani? Huyu akasema kwamba itakusaidia nini? Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Kaona aibu kukomenti mkewe paja nje nje. Yakasema kwamba hata ingelikuwa ni wewe mtu anaanika mapaja mitandaoni, wewe uogopi? Yakasema kwamba niogope nini sasa? Haya bwana. Huyu akaja akasema kuwa anasema picha ya mwisho kwa nini lakini Hamisa Mobetto? Yakasema kwamba inaongea mengi sana wana fasihi kwamba wana fasihi tuna haha. Huyu akaja akasema kuwa so beautiful, mwanamke wa ndoto ya kila mwanaume dadeki. Yakasema pia kwamba amemuona God Ronaldo, lakini yakasema kwamba Hamisa una gupaja gweupe. Hamisa una gupaja gweupe, kaweka kama emoji ya makopa. Huyu hapa anasema anasemaje huyo? Huyu hapa anasema kwamba Hamisa mi nakupenda bwana, kwa sababu kwamba love you so much from Kenya. Hello mrembo Hamisa Mobetto. Yakasema kwamba are you married? Huyu akaja akasema kwamba yes I'm married. Haya bwana, kwa sababu kwamba mawimbi, kaweka kama emoji ya kunyosha mikono juu na makopa. Yakaja akasema kuwa modo hana kwamba modo hana uchi, msisahau hilo. Yakasema kwamba wewe unao, kwa sababu kwamba serikali sasa ianze kukata kodi ya uzuri. Yakasema kwamba bado naendelea. Akasema kwamba serikali hawaoni jamani hilo, kwa sababu kwamba wewe umesema wakitaka kutengeneza kiki ndo wanamtumia mtu. Yakasema kwamba uzuri wa online watapiga sana kibunda. Sasa kwamba umemaliza mzee, influencer ambaye hanaga mambo mengi. Yakasema kwamba you look so beautiful Hamisa Mobetto. Yakasema pia kwamba come and watch her movies. Huyu akaja akasema lakini unapenda kujiamlia mambo mwanetu, kwa sababu kwamba are you married Hamisa Mobetto? Clock it. Huyu akaja akasema kuwa keep shining my beautiful baby girl, kwa sababu kwamba mbona kama Aziz Ki ana faidi zaidi kuliko Mobenga, kwa sababu kwamba vipi Hamisa kwa Aziz Ki unapiga piga lakini hela. Huyu akaja akasema kuwa you married. Waweza kwamba umeolewa, kwa sababu kwamba you married, kwa sababu kwamba Aziz Ki akijichanganya kumwacha mimi napita naye. Huyu akasema kwamba you married, kwa sababu kwamba naam, one and the only Tanzanian sweetheart Mobetto. Akasema kwamba mimi kama wifi nasemaje, haiwezekani paja la kakaangu lionekane hadharani. Kesho mahakamani Mrs. Ki. Kesho mahakamani Mrs. Ki.